Breakups ina depend na situation, circumstance, environment, nature, na ina depend pia na Feelings, yeah, involved, yeah?
Feelings pia.
Na cheating haikuangi planned na breakup haikuangi planned.
Why aren't you communicating to your girlfriend? Una feel ni kama ati sasa kuna authority, ni kama kuna rules Anakuona uko weak.
about familia yako, About familia yako ama anything, ataanza kukwambia hata ndo maana mamako aliachwa, ndio maana mamako alifanyiwa.
Hey, what's up, good people? Welcome to Black and White, another video, another banger. Kama kawa mko na she hapa na leo niko na watu amazing, beautiful, beautiful, handsome, handsome. Acha wajiintroduce, but tutaanza with the prettiest she.
Handsome.
Yeah, tuko na mtu handsome hapa eh.
Handsome. Are you handsome?
Hivyo ndo unamuita. Okay.
Ah, I'm a she. Yeah.
Just ya she.
Just a she.
Haya, tuko na next guest hapa eh. Huyo tunampeanga dakika zake tu afanye introduction yake. Mnaijua tu inakuanga. Hata mimi nilisema natafuta yangu. Haya, director.
Wow, wow. It's a boy Ray Mendoza, top of the top master, top city director, Alejandro Rodriguez Pereros, rais wa single moms, na saita nimeongeza another title inajiita Jacom. So ukitaka kujua mengi we DM tu, au sio? Yeah man.
Hata sisi tutatafuta yetu.
Lord Jesus, niliwaambia hata mimi Nilisema nitatafuta ingine, nitakuja nikijiintroduce naanza kurap, naanza kurap, alafu sasa nasema she hapa.
Tutatafuta zetu. Tutakuwa tunaanza na motor testing.
Haya, tuende next.
Motor testing. Wow. Tunaanza.
Dragon motor testing. Wow. Ah, hata mimi nitatafuta intro by the way. Hii kusema tu she kama kawa hapana.
Wewe itabidi tumetafuta sasa.
Hii nataka zoezi kuja tu usiku.
Ati hiyo umesema ya mwisho ni
Asubuhi. Jacom.
Jacom.
Yeah man.
Iko na maana.
Hiyo ni inamaanisha?
Yeah. Firstborn.
Ah, hata mimi ni firstborn na siringi.
Ama Jatelo. Yeah man. Fidi Gwanso.
Sisi ma last born, acha tunyamaze.
Yeah,
Kwani last born?
Na sijasema mimi ni Ah, sisi wenye
Ndio maana kumbe unaliangalia
Ndio maana unapenda kucomplain.
Na mja notice, najua mtaki kusema. Sauti yangu ime advance.
Okay.
Right now as you can see imetapakaa, sauti imegrow.
Tumeshajuanga sauti yako, sauti ya Ray akifanya introduction inakuanga a different voice, na tukiwa katikati ya story venye anaongea, wait you'll see ata change, ata switch.
Nilikuwa nafikiri utasema mimi niko na sauti ya Mkisii.
Ah, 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 ah.
It is what it is, man.
Lakini usijaribu kuchange.
Nikaa hivi eh?
Ah,
In top, eh?
Aka venye anakaanga.
Venye tu anakaanga, mbona una change?
Kuna Kuna single mama alin text manzi akaniambia, Ray,
Kuna mtu amekwambia uchange.
Hey, eish, eish.
I love everything about you. So if you can advance your voice, eh?
Okay.
Yeah, and alafu pia niko a little bit international. So courtesy of you, na I feel this one now itakumanuva vibaya sana.
International.
So hapa ndo tuna maintain.
Na ikikosa.
Unasema unarusha mistari.
Ah, hii lazima niguze waterfall. Ni sauti. Hii lazima ni eh? Yo man.
Okay, on today's topic. Leo nataka tu kuuliza swali rahisi. Najua mshaipitia hii, as long as you are living, as long as you have feelings, umepitia hii kitu. It's just a simple question. Unafikiri unafaa ubreak up na mtu aje? What's the best way to break up with a person? The best way yenye unaona like uko comfortable, huyu msee labda akini text aniambie we tuachane na feel niko tu sawa. What's the best way to break up with a person?
Okay.
Kuna best way?
Nice, nice.
Yeah, kuna ile uko like hii haitamuumiza sana. Na maybe nilikuwa nampenda sana but ni mimi nataka tuachane. So nikimface feelings zinaweza rise. Una get? So juu hutaki feelings zirise ama nini, kuna bedha, kuna best yangu aliniambia yeye alituma email.
Wa?
That was so heartless of you, by the way. Unawezaje break up na mtu through email? What if ndaifungua after 4 months? Kwanza venye mimi nakuanga mpoa at looking kwa emails zangu, mi sijui kama naangalianga emails.
Email mbaya. I don't think kuna a good way ya kubreak up na msee.
Gani una feel iko at least better yenye haita mu break
Iko.
Mimi basi tunyamaziane tu, ni tujipate tu tumenyamaziana.
hivyo sana? Okay, so wewe una feel silence ina
Mi sijai break up na msee ati okay, me I don't think kuna good way ya kubreak up.
Acha nikuulize swali. Upate msee amekucheat and then uko like, no, this was so disrespectful, siwezi kaa kwa hii relationship again. Utaiapproach aje? 'Cause huwezi nyamaza tu hivyo and then yeye ajui kaa unajua alicheat. Wewe ndo unajua alikucheat, yeye ajui huyu dem alijua nimecheat? No, ajui.
Unaiapproach aje? How do you approach that?
You know, for me, mimi nikikuja tuanze kukubishana ama nikuja nianze kukwambia, oh, ulicheat, oh, this, this, mi naonanga ikiwa kazi mingi.
Yeah. Yeah.
Mimi hiyo ni kazi mingi.
You'll just go silent.
Mimi nitanyamaza tu.
Ajijazie tu tumeachana.
Imagine mi nitanyamaza juu sasa nitakumwanzia aje? For example, ni wewe umecheat, tuseme tuna date, ati Ray, sijui nimeona ulikuwa una cheat, mbona umecheat?
Yeah.
Na akikwambia ukweli yenye hutaki kusikia.
Ah, mi naye mi nakwanga different. Mi bro, nichape na ukweli, slap me with the truth.
Mimi mimi tunyamaziane tu.
Fucking nipige na hizo maukweli. Acha nikwambie, better niumie na kitu ninajua than mi nakuja na find out umenicheat. I'm the one finding it out. But tena ni mi nakuapproach kukufanya bro ukubali ni wewe umecheat, bro, fuck off. Own up to your mistake. Own up to your fucking mistakes.
Kwa mi nafeel kama sasa kukuja kumuuliza ni kama sasa nataka tena kurudi.
No, hiyo ni ku clear up things. I think it's clearing up the air.
Hey.
Ni una make it clear, bro, ulinicheat.
Acha niende nikaclear huko
Ama kama ni dem alikucheat, uko like we mdem ulinicheat and it's clear ulinicheat na mi siwezi hold cheating, so I think we should just break up.
na mabeshte wangu. Hey. Sasa na kama alicheat na best friend yako?
Mi nishaipata, there's a story nilipeana kwa Tea Time. I think sijui kama mshai watch. There was a show called Tea Time. Nilikuwa napea Kenzi story. And best yangu alikuwa anashindanga akiniambia, so like boy alikuwa ananitreat like trash, but si ile yes mko in love, but kuna vitu tu akifanya you're like no, ufai kufanya hivyo. But bado nina hold hapo tu, niko tu hapo juu ninampenda, you get? Unajua madem tunakwanga wachizi tukipenda mtu, by the way, yeah.
Ukipenda mtu ni hivyo.
Uko tu hapo una hold everything, anakufanyia, anakufanyia, anakufanyia. So best yangu, she was my best friend and she is still my best friend till today. Hatujai acha kukuwa mabesti ati juu ya that shit. So nakuja naambia best yangu, oh, sijui amefanya, oh. Ananiambia, ah, we msamehe tu, si unampenda. Mi naonanga mkikaa fiti pamoja, so you see the way we give our girls back up, nini nini.
Yeah.
Mi nashangaa mbona udem hajai kuwa side yangu, mbona kusaidia boy, only to come to realize nilikuwa nachitiwa na yeye.
Na ni best yako hadi sahi?
Nile, yeah, my best friend.
Oh, your best friend.
Yeah. And I know she'll watch this, so
Okay, I see. Okay. Alikuwa anacheat na mtu wako na anajua mko na yeye.
yeah.
Huyo ni mbwa.
And to make the matters worse, tulikuwa tunaenda, alikuwa anaishi far away from where I live.
Nyoks.
So tulikuwa tunaenda na boy wangu kumvisit. Unapata tunaenda kuspend even a weekend there. We go get drunk together. Saa zingine hadi nazima, mi niko tu as, huyu ni best friend yangu na maybe washaikulana, sijui, cause
Walikulana ukiwa hapo. Walikuwa wanapiga na mafinga ukiwa hapo kwa hiyo kitanda. Ama uko kwa kiti.
usiiweke hivyo. No, usiiweke.
Wallahi, trust you me.
Aki usiiweke hivyo cause by the way it was too much, but niliona.
Na sahi ukidate na msee bado unamwambianga tuna date na huyu msee?
I thank God ayuko Kenya. She traveled away.
Oh, sahi ako majuu. But acha nikwambie, unaona hata ukiolewa, si umesema ni best friend yako?
Yeah. Yeah.
Akuja kwako.
Yeah.
He he, hata ukuwe na watoto 10.
Anapita na mtu wangu.
Hata ukuwe na watoto 10, hata akuwe ameolewa.
So hiyo time niki break up na huyo boy, it was too much. So venye nilikuja kurealize ilikuwa by that si udem alifanya ati tuka break up. Imagine nilibaki hapo kwa hiyo relationship hata after kujua ana chat na best yangu, bado nilibaki hapo kaa fala. So kitu ilifanya ni to end things.
Hiyo nayo ilikuwa ujinga. Ningekuwa hapo ningekupiga makofi zingine wazimu.
Si ni ile mapenzi ya ujinga msee.
Toka hapo.
So kitu ilifanya to break up, nilipata akicheat na ex wake. Hiyo ndio ilini piss off. Imagine ya best friend yangu iko ni piss off hivyo sana.
Na sasa ulikaa chini ukaanza kumuuliza maswali
Yeah, tulikaa
Okay,
gani?
chini by the way.
mbona mtaki mimi mnaingililia wapi?
Tunaona sasa unasikiza story.
Tulia, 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 unasikiza story.
Tulikaa chini by the way, nilimcall.
Mbona no, no, no. Mmefika, mmetoka kwa hii topic, mmeshaenda.
No, ndio hiyo ndo namaliza. Ndio sana ninaenda hapo.
Anampeana story.
Nilimcall after kujua ana cheat na alienda sleepover kwa ex wake. So hiyo time alikuwa ananiambia sijui nimeenda kuvisit uncle yangu, sijui ni msick and all that. So hiyo time I was sick. Nilikuwa asthmatic and all that, nilikuwa tu hosi. So uko like uko hosi unataka boy wako akuja kuangalia, hayuko, ati juu ameenda kuvisit his sick uncle. Then akikuja kurealize ilikuwa ex wake. Kwanza ex wake ndo alikosea, alinicall. I think alichukua namba kutoka kwa simu.
Hadi ako na audacity.
Yeah, alinicall ati hey, sasa wewe ndio she, mi ndio she.
Okay.
Okay, una date fulani, yeah, that's my guy. Ni ex wake sijui nini nini. Akaanza kunitumia dick pics. Okay, wakuwa wamedoze pamoja.
Oh God.
I was like fuck no. This is enough. Aki bullshit.
Unapenda.
Hii ni tuma. Tulikaa na huyo kijana chini, nilimwambia I need to see you. We need to talk. Ni nini mbaya? Hakuna, we kuja. And I was like, hizi ndo evidence. Me, I work with the evidence by the way.
Ex wako alinitumia hizi, ulikuwa kwake, so hata sitaki story, don't explain anything. Juu ulienda huko ukijua unaenda huko, si eti alikudrag or something, ulienda ukijua unaenda kwa ex wako kulala huko. So I think yeah, kabisa.
Sasa hiyo ilikupea closure? Ah, mi hiyo ni ujinga.
So Mr. Director, what do you think is the best way to break up na mse?
Okay, number one, I wanna say breakups ina depend na situation, circumstance, environment, nature, na ina depend pia na feelings, yeah, involved, yeah?
Yeah. Feelings pia, yeah.
Na cheating haikuangi planned na breakup haikuangi planned.
That's a man talking.
Yes. No one, hakuna mtu anajua.
That's a man talking.
Wewe unajua sasa unaweza cheat kesho?
That's a man talking.
Unaweza jua unaweza cheat?
Let me just listen to you.
No, unajua.
Let me just listen.
Unajua Yashi unaweza cheat kesho ukitaka kucheat.
Mi najua kama naweza cheat ama siwezi cheat.
Yeah.
Sasa sisi wanaume, we don't plan.
Kila mtu anajuanga.
I've told you that's a man talking.
Yes, we don't plan whether we will cheat tomorrow, today or
Yeah.
I have a question before uendelee.
yesterday. Yes. Okay.
Umesema you don't plan.
Yes.
Sasa hii niko na swali. Mmekosana na mtu wako kwa nyumba, amekunyima for like a month.
Okay.
Umeenda umepatana na crush wako na ameofa. Utacheat?
Sasa makosa hapo si no, kidogo tu.
Atasema si planned.
Kidogo.
Atasema si planned.
Let me answer. Si mmeuliza.
Yeah.
Ukishaninyima for one month, mwanaume mi umenizoesha maybe weekly I have to get my rights. Ukininyima, I have to find my rights. I'm the head.
Elsewhere. You have to find your rights elsewhere.
Because that's why men, hata akioa, hata akiwa na toto 50, ako na option.
Na kama bibi yako ni mgonjwa?
Hiyo ni understandable situation. Mwanaume, as we work with nature, we tunazunguka around nature. Kama mwanamke wako amekunyima, inamaanisha pia yeye anapatiana mahali pengine, because at the end of the day, body requires what is needed.
Yeah.
Why are you assuming anapeana place ingine?
Penda place ingine and then ushampea excuse ya she's sick.
Because kidogo
Yeah.
na, tukianza, relax, relax, relax.
Hata si lazima akuwe mgonjwa.
Tukianza mkusema huyo partner was sick, we are dealing with the situation ya the question, why should we go for the breakup, sindio?
Amekunyima for one month.
The right way for breakups.
Yeah.
Yeah.
But before tufike pale, what are the consequences ama what are the facts ndo ina push to the breakup?
Trigger to cheating. Oh yeah.
Partners, watu wawili wakati wako kwa mahusiano, they are the only people can either move on or kuachana nayo, depending na the situation.
Yeah. Yeah.
Number one, you can't date if mimi ni mtu na think slowly and my wife ana think faster, inamaanisha the relationship will not last, because number one, maybe the girl is an overthinker. Chali yangu ametoka, anaenda wapi?
Yeah.
When before hata useme yes, huyo mwanaume ulimpata in which state? Ulimpata maybe ukishaka mindset ya chali yangu nilimpata akiwa player, no matter how many times you'll be trying to kuji explain kwake, itakuwa ni uongo.
Yeah.
So ako kwa relationship because maybe aliku accept, maybe she was not ready, ama aliku accept kwa sababu ya certain thing.
Yeah.
Maybe ulifanya kitu ikamfurahisha, so ajakupenda, amependa the thing ulifanya ndo ikakufurahisha.
Yeah.
So when you are going, as long as relationship inaendelea, unaenda kugo deep, unakuja kupata maybe this guy ako so much social, so much open, mpaka we una feel insecure.
Yeah, it's pissing me off.
Yeah, it's pissing you off because when a lady ako kwa mahusiano na chali yake, anataka kutake authority, anataka kukuonyesha kwa hiyo macho yote I am, mimi ndo unafaa unione.
Yeah.
Unasahau.
That's how it should be.
No, it's not, ifai kukua hivyo.
No.
Inafaa kukuwa hivyo.
Your eyes should be on me and me only.
Let me relax, relax kidogo tu,
Me only.
Yeah.
wait, relax, relax, relax. Mwanaume, when I'm saying yes, nakwanga nishajiuliza, am I ready for this? Now shida inatokea wakati sisi wanaume hajazoeshwa kukomandiwa, kuwekwa in a situation na ati lazima niingie kwa nyumba 5. Mimi nataka unipatie free spirit. Mimi najua lazima niingie kwa nyumba 5, I know. But mbona naingia kwa nyumba 8? Because my relationship hainiruhusu kuingia 8, juu nikiingia 8 nitaanza kesi. So what do I do? Acha niingie 8 ndo unisukume for 1 hour, unipigie makelele 1 hour, before umalize nimedoze.
Then why are you getting into a relationship? That's you are not
Mbona inakuwa
Kwa,
forced, yeah.
serious basi?
You are not forced, and then it's a relationship, it's not marriage.
it's
Hakuna mtu
Ati
now.
anakuforce.
umesha, you are fully committed to it. If unaona italeta, itakupea stress or anything, ati you should be supposed to be in the house at 5, and then now unaona at least nikiingia at 9 hatutagombezana sana and then tulale, it makes sense. It's a relationship, it's not marriage.
Good. Now let me answer that.
Na hapo ndo communication inakujia.
Yeah. Yeah.
Another good point, eh?
Yeah.
Just take a look, picture yourself when you guys mnaanza kudate. Kuna kwanga na rules?
Of course, in every relationship there must be rules.
No, hakunanga rules.
In every relationship there must be.
No, hakunanga.
Kwanza unaona
Kidogo tukianza kudate,
Tukianza kudate lazima tukae pamoja.
hapo tukianza kudate ndio tunaanzanga kuset zile rules.
sikiza.
Hizo rules zenye tutakuwa
No.
Unaona venye tukianza kudate venye
tunatumia.
Sikiza.
unani treat, I'll expect you to treat me the same way.
No.
Tukiwa in the next 1 year, 2 year anniversary, I'll expect you to treat me the same.
Alafu venye umenizoesha
Sikiza.
Yeah.
tena uanze kuchange.
Bas.
Venye wewe ulinionyesha tukianza kudate
Sikiza.
Hivyo.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Hapo ndo tunaanzanga kuset.
maintain, bro. That's how by that hapo ndio wanaume you potea.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sikiza, sikiza.
Hapo ndo wanaanza ku
Kuna kitu Yasha amesema nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Umenizoesha. Kuzoesha ni tofauti sana. Unajua mamlaka ni tofauti na kuzoeshwa. Sasa wewe si
Hiyo ni kama mamlaka. Juu umenizoesha.
Cause ni rules zinafaa
So
sikiza, rules, do you know the meaning of rules?
zifuatwe.
Ni you have to abide by the rules.
are we supposed to let those rules there? We are writing them hapo pale kwa
Sikiza, sikiza, sikiza tu
Mi basi mi
mlango.
kidogo.
sioni need ya hii kuweka relationship yote if kitu umeanza kufanya tukianza kudate hautaifanya in the next 6 months.
Ngoja.
Why even getting into a relationship?
Mimi nitafeel ni kama
Yeah.
Sikiza, sikiza.
umetoka na mimi sasa, hutaki kuniona tena.
Hapana, unajua nyinyi
Na hapo ndio wanaume unaonanga dem akizaa mwanaume anaanza kuingia kwa nyumba hadi saa 4.
Sasa unakuja ukijisikia
No.
Ati juu sijui bibi yake amefanya, then
wala hii utazaa.
Aya, acha niseme hivi.
sahii anatafuta.
Anazaa pia yeye.
Relax. Aya, tulia, tulia.
Surely.
Sikizeni, ninaomba sasa acha niseme, maybe mkitaka mchukue, mkitaka muache. Because at the end of the day kila mtu ako na maisha yake.
Yeah, true.
Sisi wanaume tunakuwa controlled na nyinyi.
No, kwa serious.
Hadi ashatuambia kila mtu ako na maisha.
Ako serious.
Sikiza, sikiza. Sisi wanaume, no, we are just talking.
It wasn't that serious, bro.
Sisi wanaume tunakontroliwa na nyinyi. Unaona the first impression utaonyesha mwanaume, ata take it from there. Umeunderstand? Now, namaanisha sahii niko kwa mahusiano, si ndio? Kwa mfano, niko kwa mahusiano.
Yeah. Yeah.
Mimi maybe sija, maybe nime
Ati kwa mfano, umesikia kama una mdate umekanwa.
Si masingle mama washaanza kuminbox.
Kwa mfano, amesema kwa mfano.
ni kwa mfano, no, kwa mfano niko kwa mahusiano na mimi demu yangu anajua vizuri sana mimi si mtu wa kuexplain, si ndio?
Yeah.
Ama another good reason kama mimi sipendi kutext. You understand?
Yeah.
Eru ni call ni alo, tumalize.
Oh God, I hate calls.
Ama mimi ni ule msee mwenye nikiwa kwa situation fulani napendanga free space yangu.
Kila mtu anapenda free space yake.
Hakuna mtu apendi space.
Umeunderstand? So when nataka nikisha settle the situation, nikuje nikwambie, "Hey babes, by the way, usione nilikuwa nimenyamaza because this and this was happening and this," because mwenye anafaa ni understand sana hata kushinda mamangu ni msichana mwenye na date.
Okay, hapa are you dating ama are you guys staying together?
Umeelewa?
Married, yeah.
No, hata dating. Because why am I saying before tufike, unajua kuingia kwa ndoa, it's a different case. This one is dating.
Yeah, this is a relationship.
Dating inamaanisha we are trying to know each other. Ndo wakati maybe itafika mahali pa kuoana, you'll be knowing Ray anapenda kukula mchele, but sasa usipike cabbage kama unapika na mchele.
Yeah.
Hapo ni courtship, tuna try ku know each other.
Yeah.
Inamaanisha mimi sina authority ya kuambia demu yangu nifulie. Sina authority.
Very true.
Hata unaanza aje?
Mi hata siwezi fua.
Ati nifulie.
Exactly. Kwa sababu sijamuoa.
Yeah.
Lakini ile siku nitamuoa, tumesema nimeenda, hata sikumuoa peke yake, nimefika kwao wakaniona, wakajua hata msichana akishika mimba ni nani?
Yeah. Ni
Ni
Ni Ray.
huyu.
Ray. Hiyo niko na mamlaka.
Ya kumwambia akufulie.
Yeah.
Niko na mamlaka.
Ya kumwambia akufulie.
Akikataa, ngoja,
Hata hafai kukuambia ufua. By the way, unafaa kukua, unajua unafaa
inafaa wewe,
Mama fua akiwa wapi?
kufua.
ngoja, unaona sasa inafaa relax, relax.
Mbona una pesa?
Inafaa wewe unajua sasa mimi hii sasa si mahusiano ya kawaida, imeadvance, imetake another step.
Yeah.
Hata wenye wanafuliwa na mama fua yao imeadvance.
Ah, ni sawa, ni sawa. Aya, hiyo yote ikifanyika, ni sawa.
Ama wako na washing machine.
Unaona sasa kama huyu mwenye atade tu kuisha. Umeelewa sasa?
Kufua.
Sasa unaona kama huwezi fua. Sasa wewe kama huwezi fua, mimi kama naona huyu hawezi fua,
Wa, hiyo ni ngori.
Yeah.
si nitafute msichana mwingine mwenye ninaweza mkatia, ikifika weekend nibebe nguo zangu mbili aende anifulie.
Ewe tafuta tu.
Ubebe.
Wewe tafuta tu juu sasa tu.
Nabeba.
Wait, unabeba ukipeleka kwake ama?
So huyo ni wakufua.
Exactly.
Lakini kama unanipatia
Anakusaidia.
Sasa hiyo ndo kitu siwezi fanya, bro.
pesa,
Inamaanisha
Naishi kwangu, unaishi kwako, unabeba nguo zako unaleta kwangu nikufulia and then jioni uzikujie. The fuck?
kuna wenye wako hivyo, kuna wenye wako hivyo.
No, I won't.
Sikiza.
Juu wako in love.
Nioe, tukikaa nyumba moja ndafua, ndapika, ndafanya all that bullshit,
Si hata in love.
Juu wako in
Shi.
lakini hapana.
love.
Hey, no.
Nasema hivi Yashi. Relationship, it's all about talking.
Yeah.
That's key.
Communication is the key.
Thank you. Unaona hiyo point?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Unaona hapo mahali umefika?
Ehe.
Communication is all about key. Si ndio?
Yes.
Unakumbuka point amesema ati sijui kujiexplain nini nini.
Yes.
And if communication is about key and your girlfriend or your woman should know you or your man should know you hata before kuliko venye mamako anakujua or your relatives, why aren't you communicating to your girlfriend?
Now it
Una feel ni kama ati sasa kuna authority, ni kama kuna rules, yet unataka yeye ndio anakuunderstand more than
A very
Hufai kuchelewa, unafaa actually
where. Yeah,
ndo maana nimesema
kuniambia, babe,
communicate to me,
sikiza.
nitachelewa kidogo because of this.
let me understand you.
Hata si lazima uexplain.
Yeah, communicate
Niambie babe nitachelewa kidogo.
Na ndo maana
Alafu venye utakuja sasa unaweza ni explainia mbona
and that's it. Sasa hapo ndo sitakupea
na ndo
imefanya.
pressure ya uone as if sijui na kucontrol ama sijui kuna rules.
Ati wewe ukichelewa unachelewa tu unanyamaza.
Yeah,
Ukikuja upate nimejam unanyamaza pia wewe.
wewe ndo umetoka kusema communication is key.
Nikaa tuko wasichana wawili kwa nyumba.
yes.
Let that be the thing we follow. Acha hiyo ikuwe our first rule. Communication is key. Communicate to me.
Yes, na mimi
Babe, leo naona nikichelewa. That's it.
kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
That's it.
Oh.
Nimerudi nikasema vizuri sana, communication is key.
Yeah, thank you.
Tumeelewana.
Very much.
But hapo nyuma nikasema ina depend na mtu wako huwa na communicate aje. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Yeah.
Uh-huh.
Communication, everyone can communicate.
Yeah. And everyone should communicate.
But this now who is communicating? Your guy huwa ana communicate aje? Umeelewa?
Yeah.
Kama ni mtu amezoea ku communicate, unajua tu huyu communication yake inakuanga hivi.
Mm-hmm. Yeah.
Kama ni mtu mwenye unajua tu hapa Ray kidogo kama haja communicate inamaanisha hivyo ndo ukua.
Mm-hmm. Yeah.
Now turudi kwa ile tukifinalize juu nimeona time, tukirudi kwa topic ya breakups.
Yeah. Yeah. Yeah.
Breakup si mbaya.
Yeah.
Maybe kila mtu imefika point ya sometimes pia relationship inafika mahali una feel uko congested
Yeah.
Yeah.
in a certain way.
Yeah.
Sasa ina depend na venye mnataka ku break up. Kuna wale wanapenda tukutane, babe, mimi na feel hii relationship iko 1 2 3 tu, kwa sababu it's good pia
Hiyo ni mbaya. Mimi si hata hivyo.
Yeah, it's good to communicate.
it's good communication, umeona?
Yeah.
Now kenye nimeona pia inafanya ina trigger vitu mob ni mtu anaogopa ku express mindset, unaogopa ni kama una feel ukiachilia you lose a lot.
Yeah. Yeah, a lot, yeah.
But sometimes na feel
You've got yourself, man.
nini, na feel it's time to just be you.
Yeah.
Yani jana kuna friend of mine tukiona kwa gari aliniambia, hebu kwanza jieke mbele.
Yeah. Think of
Neno
In every
yourself first.
ni kweli, jiweke tu mbele.
Yeah, think of yourself.
think of yourself first.
Venye tu
Yeah.
If
umeisema, if you feel like you are being congested, if una feel place huko ni kama hauko freestyle, hauko yourself, be yourself.
yeah.
Ndo niliwaambianga, there's an episode I said, if hauwezi jiexpress, if you can't be yourself mbele ya mtu, ndio hadi tukaleta ile part ya if una feel huwezi shoot hadi mbele ya chali yako, that's not your man. If una feel huwezi jiexpress, siwezi ambia huu boy venye na feel, siwezi ambia huu dem venye kwetu kuko, hapo uko congested. You are not freestyle.
Uko free na huyo mtu.
Unafaa kudate mtu unaweza ambia shit, unaweza mwambia anything, hata kama ni bullshit unamwambia na una feel this my girl, this my man, anani understand.
Uko free na yeye. Kila kitu. Na asikujudge. Na hawezi ni judge.
Hiyo ndio relationship. But ukisha feel ati hapana, niko na boundaries na vitu za naweza ambia chali yangu.
Ama ni kama una feel ni wewe peke yako una open up. Yeye yako tu.
Yeah, yuko
Lakini pia on top of that
Yeah, yuko hapo.
unamwambia everything but yeah, yuko.
pia aya pia kuna sometimes kuna pia situation fulani enye unaweza unaona the situation na feel hii si the right kuambia dem yangu.
Yeah.
Mm-hmm.
Kuna vitu kama sisi wanaume tukikwambia tunakaa wanyonge, so we have to settle them first, then wakati we are explaining it's
Yeah. Yeah.
Yeah.
understandable, tuna feel hii dem yangu anaweza accommodate, anaweza handle.
Yeah.
So in such situation, me as a lady, I'm talking as a lady, if kuna vitu una feel they're just for yourself, it's okay to be a man if that's how you guys feel. Juu siwezi ongea as a man, juu sijui whatever you feel.
Yes.
So kama kuna kitu una feel, I won't share this with my girl, but don't give me bad vibes. If kuna kitu inakusumbua bro, Make niambie, ah, kuna vitu tu na go through, but I'll be okay. But ati unani treat like shit, ati nijijazia, ati nikaange hivi najijazia chali yangu anapitia shit, acha tu ni understand.
Ati juu nimefunguka kwako.
No, mi si God.
Now
Tumekaa, mi naona umenyamaza and I'm like, "Bro, mbona umenyamaza? Bro, mbona unaniekea attitude?"
Alafu kuna boys wengine wanakuja jingi ati juu umeopen up kwake about familia yako, about familia yako ama anything, ataanza kukwambia hata ndo maana mamako aliachwa, ndio maana mamako alifanyiwa.
Anakuona uko weak.
Nilikuwa na open up kwako.
So watu wanaogopa
siku hizi hapana,
Like
kuopen up.
no, acha nikwambie.
Yeah.
I was trying to open up to you.
No, siku hizi acha nikwambie kitu ya shi. If kama kuna mtu unaweza pata virahisi kwa situation na last for long, open up. Kwa sababu sisi wanaume, especially I think first born, second born na third born wakiwa wamefuatana, tumezaliwa in a situation ya kukua responsible.
Kwanza first borns.
Kwanza first born sisi tunakuanga kidogo tu.
Lakini si wote.
First born ako na spirit ya anataka kukua, anataka ku take territory, anataka hata anataka kujua mbona unakunywa maji baridi at this time.
It's a lot. You mature up ukiwa mdogo.
Tuko na mindset fulani ya uzazi.
Yeah. Ya uzazi.
Na situations kama hizi inafaa, nimenotice, nilikuwa naangalia jana tu research fulani, hata ni kama sijui, hata ni kama niko kiroho.
Okay.
Unaona firstborn mwanaume akidate firstborn mwanamke, possibility ya kulast inakuanga ngumu kwa sababu anataka pia dem yake afikirie kama yeye. Yaani nataka hii kikombe mbona iko hapa na utoi?
We mbona iko hapo na utoi?
Umeelewa? Mbona utoi hiyo kikombe?
Alafu dem ako like, si hata wewe unaweza toa.
Na pia dem anafikiria, na pia dem ako zile za wewe
Si pia wewe unaweza toa.
Umemaliza kukunywa chai, huwezi jiambia utoe kikombe.
ukunywa chai na hii kikombe, mbona huwezi chukua kikombe upele?
Upele.
Tuko kwa, yani ni kama ni two heads.
Yeah. Yeah.
Umeunderstand?
Yeah.
So ndio maana unapata most relationships za watu wengi ukiangalia, ukiona zina break, zina nini, zina vunja vunja, ni kwa sababu wote wanajaribu kuweigh, waangalie pia huyu anataka space ya kusikizwa, the same way huyu anataka space ya kusikizwa.
Yeah.
So inamaanisha hawa watu wote wako kwa nyumba yenyewe, wanataka, yani kila mtu ako right kwa njia yake tofauti.
Lakini kuna kitu hapo kwanza inashinda ikiniuma.
Yeah. Yeah.
Unaona ile time ulisema sijui communication ni mingi. Yeah? Huwezi niambia tutakuwa unaniletea gifts juu umechelewa, ati sasa hiyo ndo communication yako.
Yeah, ati you communicate through gifts.
Ati so, kwa hivyo unaenda una cheat na unaniletea hiyo gift.
Acha nikwambie ukweli leo nikimalizia na nikimaliza kila kitu na siongei tena.
Yeah.
Ukiona mwanaume ametoka nje, ni mwanamke ndo ako na makosa.
Okay. Then if
Hapana.
Ngoja kidogo
communication is key,
Si zote.
tu, kidogo kidogo.
I should know the reason.
No, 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 sikiza kidogo.
Yeah.
Angalia, unajua before ifike kwa breakup, before mufike kwa breakup, take a time, jiite kwa mkutano, jiulize what really went wrong.
Yeah.
Because wakati mlianza, this guy maybe ulimfunza mpaka he was texting, he was calling, he was doing everything.
Yeah.
But why do you think this guy alianza kuacha kufanya nini, kufanya hizi vitu zote? There's a problem.
What if anafanya na mtu mwingine?
Lakini si mlisema ati kijana akicheat ati haimaanishi anapenda huyo mtu.
Ngoja, ngoja.
Inaweza kuwa ni one time thing.
Ati ni last ameask.
Ati ni one time thing.
Tunatafuta comfort, tunatafuta
Yeah. Yeah.
So I'm not giving you that comfort.
sikiza, if kama wewe umesema vizuri sana huwezi nifulia. Sasa nguo zangu zikuwe chafu.
Mama fua.
That's why si date nyinyi wenye hamna pesa.
Exactly. Na sasa ndo maana nimesema sisi
Oh.
Mtu ako na pesa hata atafuti mtu wa kumfulia.
okay, acha ni sikiza, acha niseme hivi, sisi vijana wenye tunajituma, kwa sababu acha nikwambie, hakuna mwanaume mwenye anaweza penda kulipa mwanamke mwingine amfulie, ama hakuna mwanaume hataki kuishi good.
Kwani wenye wanalipa si wanaume?
Sikiza. Aya, acha niseme hivi, hakuna mwanaume mwenye hataki kuishi good life.
Are they not men?
But ukiangalia vizuri sana utapata huyu mwanaume maybe ako kwa responsibilities mob. Maybe ako na wazazi wake wako pale. Maybe umeunderstand? Maybe anasomesha sizi yake. So wewe inafaa kazi yako wewe ni kumsupport, kummotivate.
Si that's why nakumotivate, tafuta pesa.
Una motivate aje na mama fua?
Juu siwezi fua.
Hiyo 300, hiyo 300 nataka kupatia mama fua.
Ndo unataka kunipea 300? Kana tunayo.
Oh.
Ka tunayo. Sitaki.
Hebu as we wind up, time imesonga, give us your last.
Aya.
By that, sasa utuambie, go straight to the point. You tell us what you think is the best way to break up with a person.
Call your no, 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 no. I think calling pia sometimes in hurt feelings.
Yeah.
Na feel instead of meeting, you can do via text.
Yeah. Okay.
You can just say no, don't just don't do.
Paragraph.
Mwambie tu mambo.
Mi na feel na need ka space kidogo.
Okay.
Unaniandikia hivyo na kuambia chonjo.
For now. Exactly.
Fiti bro.
Ati unaniandikia paragraph chonjo.
Unajua breakup, acha nikwambie, breakups it's not about bad vibes zenye wase wanaichukulia.
Yeah. Yeah.
Mnaweza break up but in space, but you can be good friends.
Yeah.
Mnaweza break up, but does it mean sasa mtaongeleshana? No, you can be just talking.
No, yeah.
It's
True.
Na mi tukiachana ni hivyo, mbona unaniongelesha?
normal routine. It depending. Exactly. Sasa mi nasema hivi nikimalizia, and this one is my final. Breakups ziko na zitakuwa na zitaendelea kukua
Umemalizia mara mingi.
Yeah, na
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 zinakuja.
zinakuja nyingi.
zinakaa.
Yeah.
Wewe accept yenye unapata.
Yeah.
Ukipata partner amekwambia mi na feel hivi, just take it on a good manner.
Yeah. Just accept and move on.
Don't take it negative, chukulia positive.
Yeah.
And apart from that, now jite kamkutano, what do you want to do next?
Yeah. Yeah.
Do you want to go in another relationship? Ama do you want to stay single?
Yeah.
The good thing ni as long as you're okay, as long as you're comfortable with your life, no one is controlling your life, then you're in a good atmosphere, in a good space.
Yeah. Yeah. That's the best.
And thank you guys for continuing to support us.
Perfect.
It's your boy Top at the Top.
Yes, you to be last remarks. What you think?
My last remarks ni
Mm-hmm.
what I think about the best way to break up.
What's the best way to break up with a person? Yeah.
For me, mi nimesema tu sidhani kama kuko nayo. Sioni.
Zote tu zinaboo.
Ziko tu, mimi usini text kama umeona nimekukosea, we nyamaza tu.
Nyamaza. Okay.
And then ukiwa tu hapa ukiachwa, take your you
Mm-hmm. Mm.
Achika.
time. Take your you time kujua what I did wrong.
Yeah, very true.
Kai Mungu wangu, mtu wa mlima.
Ah. What you did long?
That for long.
What I did wrong, what you did wrong.
Uh-huh. Okay.
That for long. It was
No, what you did wrong. Sawa.
Yeah.
Na yuna nikirudi hiyo kitu.
Uh-huh.
hiyo ni mbaya.
Sikuwe hivyo. Yeah, take your you time kujua ni
Nasitakata.
Yeah.
nini ulifanya mbaya.
Yeah.
Na usianze kumtafuta ati oh, I'm sorry, it will never happen
Yeah. Yeah.
Yeah.
again.
Mm.
Hiyo usijipendekeze kwa mwanaume, mind you.
Yeah, true.
Very true.
Yes, anaweza kurudia lakini atakuwa anakutumia tu.
Mm. Yeah, very true.
Ni kama anakufanyia favor.
Atakuwa nakuchukua kama option.
Yeah.
Usijaribu.
Ah, nice, nice, nice.
Yeah.
Don't even try.
Mm. Last remarks kwangu. Mimi, I think the best way of breaking up with a person, call that person, sit down, talk as grown-ups, because huko una date mtoi for the first time. Venye mlikaa chini mkaona tunaweza anza kudate, venye alikukatia, alikuapproach. Sawa? If alikuwa na audacity ya kukuapproach, please, kama amekukosea pia muapproach. Bro, iko hivi na hivi. Si feel comfortable nikiwa hapa. Tunaweza achana, cause usi waste time yako. Maybe the right person is there waiting for you and bado unaji. Kwanza hii tabia ya kubembeleza mtu eti ya kutake back na ni amekukosea, fuck no. Fuck no, respect yourself. Akijiheshimu. Na just know you are lovely, you are beautiful, you are handsome. Huo dem ameku heartbreak hapo nje.
Utapata tu mwingine.
Just know you can move on. Huo boy ameku heartbreak hapo nje, just know you can move. Na ulikuwa una live without that person. Kwani nini ina change hatuwezi ishi bila yeye? Asonge akisonga, step kwanza kanyanga kubwa kubwa bro. Wataka kuniacha? Pita. Kwanza nakusindikiza.
Enda ukiendanga na ukiachwa tafadhali.
Na usalimiane huko mbele.
Ukiachwa tafadhali usiende mustard, ndo atakuumiza zaidi.
Achika.
Usikuwe get juu umeachwa. Sasa my girls, don't.
Ah, talking from experience.
Alafu pia tukimalizia pia mi nasema kwa wanaume, acha pia niongee.
Yeah. Uh-huh.
By the way, kwa wanaume, by the way, pia sisi wanaume tumeshindwa, hatuna time ya kuji express.
Yeah, talk to them. Yeah.
Take time, especially kwa hiyo breakup point, especially any acha niseme any situation.
Mm-hmm. Yeah.
Any situation tu.
Yeah.
Any situation, family kwanza hizo,
Hata family situation.
Yeah.
Yeah.
family nini.
Yeah, huwa zinamaliza wanaume wengi.
Acha nikwambie, just take your time.
Yeah. Yeah.
Ukiona ni kitu yenye unafeel uko sawa, step back, jite mkamkutano.
Yeah. Yeah. Yeah.
If unafeel ni kitu unaweza handle, handle. Kama huwezi handle, find the nearest assistance.
Mm-hmm.
Open up.
And na, yeah.
Wanaume unajua wanajifanyanga they can't open up.
Yeah, by that ongeeni.
Just open up.
But that's it. Ati communication is key.
Juu
Make it
Top, top, top,
utaenda
a key.
top, top, top.
kujifanyia vitu mbaya huko
Kata, kata.
Follow us on all our
na
Black and white.
social media.
utaumia.
Black and White. Bye bye.
Till next time.